Mheshimiwa
Kabidhi mkasi kwanza.
Mkasi.
Okay, rasmi.
Faili hiyo
Hapa ningeomba kwanza tuanze ngazi kwa ngazi.
Nitafurahi sana Tido kama utakuwa unampa Mama Bona pale kutoka BASATA. Mama Bona ampe mheshimiwa ya kwanza la kwetu.
Ehe. Ya kwanza tuanze na nani, na producer wetu. Producer wetu.
Utampa na mkasi.
Yes.
Abisolo. Simu yangu.
Producer karibu pale.
Simu zangu nani nimempa?
Wow.
Waandishi wa habari, kama mnavyoona
Major Keys producer. Huyu ndo producer mkubwa hapa.
Abisolo.
Producer.
Okay. Imeandikwa kibali na cheti cha kuendesha shughuli za sanaa Tanzania Bara. Kwa hiyo hii kimetoka moja kwa moja wapi jamani? Baraza la Sanaa. Yuko wapi producer?
Producer.
Okay.
Endelea Gabi hapo. Gabi hapo. Gabi hapo.
Hapa namaliza video.
Njoo ukabidhiwe mwenyewe.
Hongera.
Asante sana.
Kwa kuwa rasmi.
Alafu ya pili huyu anaitwa Zidi.
Zid Peter.
Zidi.
Zidi. Na anaye namkabidhi cheti chake kutoka BASATA, manake sasa anatambulika rasmi na Baraza la Sanaa la Taifa. Hongera sana.
Asante sana mama.
Anayefuata anaitwa Nasibu.
Nasibu huyu unamjua au nani?
Nas Bam.
Nasibu, hongera. Haya, naona umechukua mpaka swaga za Nasibu sasa.
Asante sana mama.
Hongera sana.
Asante sana.
Anayefuata anaitwa Mula.
Atampokelea Jojo.
Tampokelea Jojo.
Naomba nitoe pia ufafanuzi pamoja na mama. Huyu Jojo ndio tulikuwa tunasubiri na certificate zake kwa pamoja. Kwa barua yake tutapokea kwa pamoja, lakini atampokelea Mula pamoja na yeye mwenyewe tutamhesabu humo humo ndani.
Haya, on behalf of Mura.
Ndio malkia wetu huyu pekee.
Naona malkia wa nguvu.
Alafu hiyo
Asante.
Logo katuangushe.
hapa. Hiyo ni Prince ambaye ni huyu hapa, lakini nao BASATA wametuhold, wametuambia
Na, pamoja na tusubiri hiyo.
Na okay, sawa.
tusubiri kutokana na vibali vya kule kwenu.
Na si tatizo mheshimiwa, sio kasema BASATA ni vibali vyetu vinachapishwa kwa pamoja.
Aha, okay, sawa.
Wanavibadilisha kidogo, wanaviboresha.
Sawa. Sawa, hongera Prince.
Alafu hili la mwisho naomba tukabidhi sisi wawili.
Hiyo ni document ina
Hii ndio lenyewe sasa
Hilo
vitu.
hili eh?
sisi wote.
Ukiba hiyo mheshimiwa naibu waziri umeiba studio.
Maanake hapa ndo itakuwa na vitu vingi ndani yake.
Kusema haya itakuwa na vitu vingi manake ndani yake. Na wazo hilo walitupatia BASATA kwa kutuambia BARNABA, usifanye iwe label studio tu, lakini ifanye iwe entertainment, kwa sababu wewe unaandika, sometimes una create matangazo, mnaweza mkamtaka fanya festival zenu baadaye kama wasanii wengine wanavyofanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuliona hilo wazo ni zuri sana, tukaamua kufanya hivyo. Na hapo imekosekana katiba yetu haipo tu mheshimiwa naibu waziri, lakini naye inakuja pamoja na certificate hiyo.
Iko BASATA. Okay, sawa sawa. Hongera sana.
Na wewe unaona hapo nyuma umeuluka ni mkataba wa nyumba ili jengo.
Yaani uko full. Unajua mimi kitu ambacho nimekipenda. Unajua pia imekuwa nayo ni changamoto sasa hivi.
Hiyo TIN namba yetu ni kweli.
Na nakumbuka hata majuzi nilionana na madesigner wa mavazi.
Ndio, ndio, ndio.
Most of them wanafanya kazi zao nyumbani.
Ndio, nyumbani.
Yaani mtu anakuwa ndo nyumbani kwake hapo hapo alafu ndo ofisi.
Ofisi hataki
Ofisi hiyo hiyo.
Lakini ukifuatia sasa kwa ndani changamoto ni nini, unagundua kwamba wanakwepa kodi.
Kodi.
kodi
Kwa hiyo tukakaa nao tukawaelimisha kwamba jamani, msikimbie TRA. Wewe nenda kajieleze, wataangalia uwezo wako, watakupangia kodi kulingana na uwezo wako.
kabisa. Kweli. Wanakupa makadirio, kweli.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nikupongeze sana BARNABA kwa sababu wewe hujakwepa kodi.
Nashukuru sana.
Kodi.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Yaani wewe ni mlipa kodi halali na unaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya
Asante sana.
Nashukuru sana.
5. Hongera sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Hongera. Hongera.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Haya jamani, nashukuru.
Hongereni sana.
Asante sana.
Mama yangu Bona kwa niaba ya BASATA pia na BASATA kwa ujumla niwashukuru COSOTA kwa sababu mheshimiwa naibu waziri tumejaribu kufuatilia sekta zote. Naweza nikakwambia kwa nini COSOTA? Kwa nini COSOTA? Kwa sababu unapotoka na kibali BASATA, na ningeshauri hata wasanii wenzangu, unapotoka na kibali BASATA kuna haja ya kusajili vitu vinaitwa copyright rights. Kwa hiyo BASATA wanakupa kibali cha kuendesha shughuli zako, lakini kulinda mali yako au maktaba ya kulinda bidhaa yako Ni COSOTA. Kwa hiyo tuliamua kuwaregister pia na COSOTA, japokuwa tulichukua fomu zao za kujaza, kwa sababu COSOTA tunajaza kila baada tunapokuwa tumetengeneza product tunataka kuitoa. Kwa hiyo tutapeleka na BASATA, kwa sababu pia baadaye kama ulivyosikia muziki unazidi kubadilika kwa ajira, baadaye kuna mambo ya mirabaa yatakuja. Sasa pia COSOTA wanapataga tabu kuwalipa watu mirabaa kwa sababu hawajui mmiliki ni nani, mwenye mali ni nani. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa sababu tunahitaji kulinda copyright rights zao, kuna leo na kesho. Wanaweza kaja kukua sana kubwa, wakawa na familia zao, aidha wakapoteza maisha, watoto zao watakuja kuwa wanatumia au familia zao, mama zao. Kwa hiyo tunalinda pia haki zao. Na kwa kufanya hivyo mimi kama mmiliki ambaye nitakuwa namiliki kazi zao, lakini wana uhuru wa aidha kuridu mkataba baada ya miaka hiyo 5 au kuendelea na mkataba. Kwa hiyo wako huru ndani ya hiyo miaka 5. Na unavyoona wote na wasajili ndani ya miaka 5. Kwa hiyo watakuwa secured ndani ya miaka 5. Na unaweza ukajiuliza, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa nini nimeanza na wasanii wadogo, sikutafuta wasanii wakubwa? Kwa sababu sikutaka wale watu ambao wamepata nafasi, kuna mambo mawili, unakuta wengine wameshachanganyika kwenye management zingine, huyu kaenda huku anamilikiwa na huyu. Kwa nimeamua kutafuta watu ambao nitatoka nao chini, ionekane sehemu ambayo nimeongeza vijana na nimekuza sehemu fulani. Kwa hiyo hiyo ndio nia na dhumuni. Lakini kwa kumalizia, Mheshimiwa Naibu Waziri, niwashukuru wanahabari, nishukuru wizara kwa ujumla kwa kuniunga mkono, nishukuru baraza na wadau wote mbalimbali ambao wameweza kujitokeza leo. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, kama ukigeuka nyuma kwenye picha pale juu kuna baba, mimi namuitaga uncle, Mheshimiwa JPM, tunampenda sana.
Kama kawaida.
Ukienda najua unakutana naye, mwambie yule uncle wako BARNABA amefungua kiwanda cha muziki na anatengeneza ajira. Siku moja naye anapigaga ngoma, aje atupige ngoma kwenye nyimbo. Lakini pembeni kuna picha yangu Mheshimiwa Naibu Waziri, kama unavyoona nimejenga pale kubwa, mmiliki kibanda.
Naona. Miliki.
Lakini kushoto mkono wangu Mheshimiwa Naibu Waziri, unaweza kuuliza kwa nini nimeweka picha ya Ruge. Ruge ni mmoja wa watu. Mimi Mheshimiwa Naibu Waziri, kipindi nafanya interview ya kwanza kwenye idara ya muziki nilikataliwa. Niliambiwa sijui kuimba. Lakini huyo bwana Ruge alisema ni baki THT, anahisi nina kitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, nimesimama hapa mbele yako na hizi mic na tunatengeneza mlango wa vijana leo kwa niaba ya kauli ya huyo mzee, kwa sababu yeye alisema tu BARNABA aachwe na hisi ana kitu. Kwa ile ana kitu ndio unaona niko hapa leo. Kwa la sivyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi niko fundi makenika, mpika mama ntilie mzuri, fundi makenika mzuri, mtengeneza udongo, ila nisingekuwa hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambariki kwa alipo, lakini nishukuru THT kwa kunilea kwenye maadili mazuri, walimu wangu wako wengi siwezi kuwataja. Lakini nimshukuru sana pia MX Carter kwa kunisaidia upande wa digital. Mheshimiwa Waziri, sasa ukiniangalia niko na verification Ulaya wananielewa vizuri, YouTube yangu iko vizuri. Kwa hiyo namshukuru sana, ananisaidia sana sana na timu yake nzima ya Slide Visual. Lakini wanahabari wamekuwa watu wa kunisupport mara nyingi. Baba yangu yupo hapa, wanahabari wenzangu, Dozen Selection, Simulizi, kuna blogs ziko nyingi, kuna Bongo Starlink, kuna Shingo, Global TV Online, Medi One,
Shingo, Suti Bega,
Suti bega.
Sutibega, Bonus TV, Suti.
Sibona, wengi sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, sikulipa hata 100, na niwaambie tu wanahabari, sikulipa hata 100 na mimi sijamwaga hela leo jamani. Lakini wamekuja kunisupport na wako tangu saa 4 asubuhi wamekuja kunisupport, na nimewaambia kabisa jamani, leo msinichaje hela kwa sababu ndio tunaanza. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, nakushukuru kwa kufika. Lakini ombi letu kubwa Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe tumekuchagua leo kama mama yetu mlezi, na tunajua unabanwa, una majukumu mengi, lakini tunaomba upokee hilo ombi letu. Na kwa mama mlezi, manake hata baada ya matunda kutokea unaweza kuoneka baraka zako. Tukienda kinyume, usisite kuliambia hata baraza litusaishe. Baraza pia mama yetu Bona yupo anatuangalia, tukienda tukiwa tumepinda pinda, unaweza ukatuambia BARNABA bwana, hapa nimeona hichi hakiko sawa, tutafurahi sana, maana watu wanalinga na walezi wao na sisi tunalinga na walezi wetu. Mama yuko hapo Bona, na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri tunakutangaza hapa leo rasmi ndio mlezi wetu. Maana sisi huku kwenye idara huyu tunamuita mlezi, lakini ni dada yetu, ni binti yetu Jojo. Lakini wewe Mheshimiwa Naibu Waziri utakuwa mlezi wetu. Lakini ukienda pia mwambie Mheshimiwa Waziri nimefarijika sana ujio wako na wizara kwa kutusupport, lakini serikali kwa ujumla tunashukuru sana Mheshimiwa Rais anatunga mkono vijana. Na sasa hivi kama umesikia juzi masuala ya kodi, mtu anaruhusiwa kufungua kampuni akapewa mwezi mmoja kutathminiwa. Kuna mimi Mheshimiwa Naibu Waziri niko kwenye kutathminiwa. Je, nalipa? Kwa hiyo ndio hivyo Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kusema hayo mimi nimemaliza.
Umemsahau mtu mmoja kumshukuru.
Wewe naomba nimtaje Mheshimiwa Mwingereza baba yangu, lakini mwingine naomba unisaidie Mheshimiwa Naibu Waziri nikateleza.
Nani? Bado.
Jamani, si wanasema palipo na mafanikio ya baba mai kuna mama.
Ndio.
Hata kama hayupo. Unawashukuru tu au?
Of course, nashukuru watu wengi sana.
Na mwanao.
Namshukuru mtoto. Mimi na watoto wawili, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Ah, okay.
Ukigeuka picha ziko ukutani, kuna Maria na Steve, na sijui ujana nao.
Tunamjuaga Steve tu. Okay.
Maria na Steve, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, unajua mahusiano yangu kidogo alipata penalty. Ya shek kwa niko na mpenzi wangu mpya, nampenda na nisupport, na Mheshimiwa Naibu Waziri wa nilivyoamka asubuhi natoka tu ndani cha kwanza akaniambia kila la heri mume wangu. Kwa hiyo shout out to you baby popote ulipo. Mheshimiwa Naibu Waziri kasema nikushukuru. Lakini nawashukuru wanahabari na watu wote kikweli. Nadhani press yetu imeishia hapo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kabla hujamaliza, mimi sikupewa nafasi,
Tido, sikumpa nafasi manager. Unisamehe.
sikuweza kuongea kupata time, lakini cha muhimu cha kwa insist, tunashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja kwenu. Si ni binadamu, binadamu hakuna alio mkamilifu. Kuna vikwazo vya pale, kuna kuwahi, kuna kuchelewa. Kwa hiyo tunaombeni mtusamee pale tunapowakosea, lakini tunazidi kuwaomba kwamba nyie, sisi bila nyie hatuwezi kitu, kwa sababu hatuwezi kufanya kitu chochote bila kuwashirikisha nyie au nyie kutupelekea habari sehemu husika. So tunaomba sapoti zenu, mzidi kutusapoti pale tunapowahitaji, hata tusipowahitaji tuendelee kuwa vielele tu hivyo. Cha maana na cha msingi tuzidi kuombeana, na tunaomba tumshukuru pia naibu waziri kwa ujio wake, amepoteza time yake, lakini amekuja sehemu ambapo ni sahihi. Na cha kuendelea kuku insist kama mama, uwe mlezi wetu kweli, sije kama umeondoka hapa ndio ikawa umetutupa teke. Kwa hiyo simu zitakuwa nyingi, tunahitaji ushauri wako, tunahitaji uwepo wako. Pale tunapokosea tunakuomba uwe kiherehere wa kwanza kutuambia sisi, na kama kuna cha kuongeza pia unatuambia, tunakuomba sana.
Bila shaka.
Hivi kumbe ni kwa niaba ya Richard.